Leo wikendi. Na mrengo wa upinzani ukiwa na kibarua kigumu cha kumteua mgombea mmoja atakayemenyana na Rais William Ruto debeni mwaka ujao. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuongoza mkutano wa vyama tanzu kwenye muungano wa Azimio hapo kesho Jumatatu. Mojawapo ya masuala tata yanayotarajiwa kujadiliwa pakubwa ni kubuniwa kwa muungano mmoja maalum ambao utawaleta pamoja vyama vyote vya upinzani. Kama anavyoarifu Ian Keitani, uamuzi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujihusisha na siasa za upinzani umeibua hisia mseto, makombora ya kisiasa yakielekezwa kwake katika siku za hivi karibuni na wandani wa Rais William Ruto.
Tofauti baina ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wake wa zamani Rais William Ruto zinatarajiwa kutokota zaidi. Rais huyo mstaafu akionekana kupuuzilia mbali rai za wandani wa Rais William Ruto kuondoka katika kumbi za siasa.
Nimemwambia abebe heshima ya rais mstaafu vile Moi alifanya.
Project manager wao wa kuwapanga ni Uhuru Kenyatta.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuongoza mkutano wa muungano wa Azimio hapo kesho, ajenda kuu ikiwa kuipa muungano huo wa Azimio sura mpya na kujadili ushirikisho wa vyama tanzu vya upinzani ndani ya muungano huo. Inakisiwa kuwa baadhi ya viongozi wa upinzani wanapendekeza kubuniwa kwa mfumo wa muungano sawia na ule wa mwaka 2002 uliopelekea ushindi wa rais wa tatu hayati Mzee Mwai Kibaki, kwani kulingana na wadadisi wa masuala ya siasa itakuwa vigumu kwa viongozi wa upinzani kuvunja vyama vyao na kubuni chama kimoja. Mkutano huo wa kesho unajiri huku wito wa umoja wa upinzani ukisheheni, kizungumkuti kikubwa zaidi kikiwa kila chama cha upinzani kuwa na mgombea mwenza, hali inayodaiwa kuathiri uamuzi wa mwisho wa atakayepeperusha bendera ya upinzani debeni Agosti 10 mwaka ujao.
Perish the thought that at any one given time we shall return to one party politics, whether in the opposition or in the opposite side.
In the event one political formation or outfit is worked on and an entire team is rallied against the sitting president, it will be sort of the 202 moment.
Isitoshe, umaarufu wa vuguvugu la Linda Mwananchi miezi ya hivi karibuni umeonekana kuathiri zaidi uamuzi wa ni nani atakayepeperusha bendera ya upinzani kwenye uchaguzi wa mwaka ujao. Licha ya fataki za kisiasa kuelekezwa kwake, rais huyo mstaafu mara kadhaa ameonekana kumshambulia Rais William Ruto, ishara tosha kuwa hajaridhishwa na uongozi wa naibu wake aliyehudumu naye kwa mihula miwili.
Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini? Sasa mkuje muambiwe siasa ingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida?
Iwapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta atafaulu katika azma yake ya kuhakikisha upinzani unasalia pamoja na usambaratiki, uchaguzi wa Agosti 10 mwaka ujao utashuhudia mkwaruzano wa awamu ya pili baina yake na Rais William Ruto ambaye alishinda awamu ya kwanza ya vita hivyo vya kisiasa Agosti 9 mwaka 2022.
Former President Uhuru, if he means so well to ensure that President Ruto doesn't enjoy a second term, I will say that he should, in a way that is not quite conspicuous or in a way that is not so apparent to the people of Kenya, that he supports this particular movement.
Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.
Na tuangazie masuala ya afya, mtazamaji. Mgomo wa wafanyakazi wa afya.